Watoto wako kama watoto sita hivi.
Huyo mtoto amesema yeye ndo anachukua chululu yake anamuingizia huyu mzee. Na hao watoto wengine wa mtaani tumewauliza, wamesema wanaingiziwa vidole wao watoto, na yeye watoto wakija wanamchezea chezea.
Tunaripoti hapa katika kata ya Sokontu iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo mzee mmoja mwenye umri wa miaka 50 anayefahamika kwa jina la Daniel Piniel amenusurika kuuawa na wananchi wenye hasira kali mara baada ya kudaiwa kuachiwa na askari wa jeshi la polisi baada ya kumkamata kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo kuwalawiti watoto zaidi ya 6 katika eneo hili. Wananchi wa eneo hili wameliomba jeshi la polisi kuendelea kumshikilia mzee huyu kwa ajili ya uchunguzi kutokana na vitendo hivyo vya kuharibu watoto anavyodaiwa kuvifanya.
Mimi naitwa Modesta Tuji. Nilimkuta huyu mzee alikuja, huyo mtoto alikuja siku ya Jumapili, akamwambia ingia ndani. Alivyomwambia ingia ndani, akafunga mlango. Alivyofunga mlango, mimi roho ikaanza kuuma, nasema huyu mzee anamfanyaje mtoto? Nikasubiri mtoto akatoka. Mtoto alivyotoka nikamkimbilia, nikamuuliza, wewe ulikuwa unafanya nini na huyu babu? Huyo mtoto akaniambia, huyu mzee ananiambiaga nije siku ya Jumapili, akaniambia nivue nguo niwe nimfanye nyuma. Kwa hiyo ni oda yake anamwambiaga mtoto aje kila mara. Anawaita my friend, baby, dume, yeye mwenyewe anaitwa mzungu wa mama. Sijui maana yake. Ana tabia, mimi sikuzani kuwa ana tabia kama hii. Watoto kama huyu mtoto niliyomkamata, huyo mtoto amesema yeye ndo anachukua chululu yake anamuingizia huyu mzee. Na hao watoto wengine wa mtaani tumewauliza, wamesema wanaingiziwa vidole wao watoto, na yeye watoto wakija wanamchezea chezea chululu yake, na huku kwenye mapupu wampige pige, waingize vidole. Kwa hiyo vituko vyote ndo anafanya huyu mzee. Mimi nataka afungwe kabisa moja kwa moja. Kwani anachezea watoto? Anawafundisha watoto wetu wawe mahanisi. Kwa sababu amerudishwa, alikamatwa siku ya Jumanne tarehe 20. Tumeshangaa jana akarudishwa. Amerudishwa kwa sababu gani? Huku anaharibu watoto wa watu, anawafundisha nani? Watoto kuanzia wa darasa la 4 hivi, yani watoto wadogo wadogo na wengine wakubwa hivi kama wa darasa la 4. Ni mlinzi wa shule. Watakuwa ni wengi. Huyu atakuwa na mtandao mrefu sana huyu mzee. Watoto kama hapa wako kama 4, na wakwangu wenyewe ameshaingiaga hapo. Anasema wanawekewa vidole, anawawekea watoto vidole na yeye awashikeshike hayo mavitu yake.
Mzee huyo ambaye alikamatwa na jeshi la polisi na kisha baadaye kuachiwa, wakati akizungumza na waandishi wa habari alikiri kuwalawiti watoto 6 kwa nyakati tofauti.
Jina langu mimi naitwa Daniel Piniel. Nikilala wananiwekea hiyo dudu lao. Watoto wako kama watoto sita hivi. Alafu wako kama watoto sita, ilikuwa nikilala tu wananiwekea. Ilikuwa mimi ninakaa naongea nao, alafu nawaambia mimi ndio nahitaji wanifanyie hivyo. Kwa mtoto ambaye nimemvuzisha sigara ambayo alikuwa anatumia ni mtoto mmoja. Mtoto mmoja tu. Kwanza alikuwa amenyanyua kipisi, nikamwambia usiguse, usivute. Hiyo tabia sikuanza muda mrefu sana. Hapana. Nilianza kuwa karibu na wale watoto. Ilikuwa nakuwa karibu nao, nawachezea na nini, na wao wananichezea. Nilikuwa nawachezea. Ile ilikuwa nimeacha kwa sababu nilikuja kushuka hiyo chumba. Kipindi kile nilikuwa nafanya kazi usiku na mchana, ikawa ilikuwa nikasema namna kubadilisha nguo, nikachukua hiyo chumba. Sikuwa nimechukua kwa lengo mbaya. Nao mke na watoto sita. Siku hiyo nilikamatwa. Baada ya hapo nikapelekwa polisi, nikashikwa hapa shuleni. Nikapelekwa polisi, nikapelekwa mahabusu, nikakaa kule mahabusu wiki mzima. Nikaja nikadhaminiwa. Baada ya kudhaminiwa nikawa sasa nimekuja huku nyumbani. Nikasema kwa hiyo bado na ripoti polisi kule Usa. Hata leo nimetoka nimeenda kuripoti.
Naitwa Josephat Moisan Molel. Kilichotokea kwangu ni mzee ambaye ni mpangaji wangu. Amekuwa ni mharibifu wa watoto.
Analawiti watoto. Ijumaa pili ndo tukathibitisha kwamba ni mzee mmoja mbaya sana. Baada ya mtoto anayedai kwamba ni mtoto wa ndugu yake, alipokuja saa 4:30, mtoto akaingia ndani, kamfungia ndani. Na huyu mzee sio kawaida yake afunge mlango. Kwa kweli ilituuma sana. Tukafuatilia tukakuta kwamba hii tendo analofanya si sawa, ni mlawiti. Na mtoto amehojiwa vizuri kuanzia Jumapili hiyo, na Jumatatu tena wamemfuata kule shuleni wamemhoji, aliyoyaongea Jumapili ni yale yale. Sasa mimi kinachoniuma, inakuweje mbakaji wa watoto ashikwe apelekwe polisi na apate thamana, leo tunaye hapa uraiani. Kilichotokea ni kama sasa hivi tulivyomkamata kwamba hatujaridhika. Kama ndugu yake wanataka kumalizana kindugu, sisi wa mtaa tunataka kuibua kesi upya.
Mimi naitwa Lucas Alfayo Kaba. Mimi ni balozi wa eneo hapa kisiwani. Huyu ndugu anafanya kazi huku kwenye eneo langu.
Anafanya kazi gani?
Yeye ni mlinzi. Ni mlinzi ambaye anaichunga shule. Jinsi anavyosema ni kwamba ni sita, lakini walikuwa wamemleta mtoto mmoja na wanadai kwamba ni mtoto wa kiume. Ndio wakaja, alikuwa amekutwa akinawa miguu. Baada ya yule mtoto kuja, huyo mtoto akaingia ndani. Huyo baba naye akaingia mle ndani akafunga mlango. Sasa baada ya kufunga pale mlango, ndio kuna mama huyo ambaye nimesema kwamba ni mtoto wa mke wa Mjiyoge. Sasa ndio akamueleza mume wake kwamba mbona huyu baba ameingia na mtoto huku ndani. Sasa ndio wakaja wakakaa wakaendelea kumsubiri hapa jirani. Hivyo watoto wangu hata akimuona sasa watu wanashangaa baada kama sikosei ilikuwa
Wewe umuogope akija nyumbani kwako sasa hivi?
Sasa hivi hata sogea pale nyumbani kwangu. Yaani sasa hivi hata nikimuona sijui nitamfanyeje. Hata sogea pale kwangu. Najifichia sasa mle mle kwamba ni mzee kwa ujumla anavyoonekana ni mzee, lakini sio mzee mkoa wa makamu. Ni mzee wa kiasi na ni mtu mwenye mke wake na watoto. Na kuna siku nimemuuliza tu kwamba kwani unakuja kupangisha hapa na wewe unakaa hapo Igilai? Sasa akaniambia, oh, kwa sababu sasa unajua kazi yangu ambayo naifanya hapa sina muda maalum ya kufanya ya kutoka kazini.